Mheshimiwa Baba Askofu na waumini wote, tangu kuanzishwa kwa kanisa la TAG hapa nchini limekuwa likiwafundisha watu kufuata maandiko na amri za Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa kweli kama ambavyo nimekuwa nikisema, TAG kwetu sisi Iramba imekuwa si tu ibada peke yake na si tu mafundisho ya kumjua Mungu peke yake, lakini pia imebadilisha hata maisha ya kila siku ya Wanairamba. Imekuwa shule nyingine kubwa sana. Na Baba Askofu, nakumbuka nimekuwa nikitoa mfano kwamba mimi nimepata bahati ya kuyajua sana maisha ya Watanzania kufuatia mazingira nilikozaliwa. Kwa moja ya shule ambayo tumeipata ilikuwa ni kupitia TAG. Kujitoa kwenu kumebadilisha sana, kumeisaidia serikali, kumeisaidia nchi yetu. Nimekuwa nikitoa mfano. Mimi nilianza kuwaza kwamba muda nitakuwa mbunge wa wilaya hii nikiwa shule ya msingi. Kwa shule ya msingi. Moja ya jambo lililokuaga linanipa mashaka yangu kwamba lakini wakati wa uchaguzi huu nikitaka ubunge, mashaka yangu ilikuwa kwamba lakini Wanairamba hawatakumbuka kweli matendo ya wanakijiji hiki. Na nilipoanza kugombea, wakati natembea nikawa nasubiri kama wataniuliza, wewe utoke kijiji kile cha wezi kweli wewe? Utoke kile kijiji kile cha na mambo ya ajabu ajabu kile? Kwa nini? Sababu ndio kilikuwa kijiji cha porini zaidi, kilikuwa kijiji cha porini zaidi kwa wilaya hii, na mambo yake yakiwa ya porini sana. Mimi nimeyakuta, sikusimuliwa, nimeyakuta kwamba unafika msimu wa kulima, unafika msimu wa mvua, inapigwa yowe, inafika tu majira fulani hivi, na nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili pili hivi, inapigwa yowe, wanaenda wanakaa kwenye kamti fulani hivi, wote kijiji kizima hamna kukosa, na wanapitisha azimio kwa wiki mbili zijazo hakuna mtu kuingia shambani ili mvua inyeshe. Wenyewe wanashana na mbuzi nini, wanampelekea yule aliyetoa agizo. Halafu kijiji kizima wanaamrisha mpakwe pakwe na majivu hivi kwamba ili mvua inyeshe. Mimi nikawa nachukia kwa sababu muda ule wanaposema tusiingie mashambani, wakawa wanatukosesha matango yalishaanza kuwa yameshaanza kuwa tayari tayari, eti ili mvua inyeshe. Kwenye Iramba kuwa na msemo wao wanasema ukali ukali tili kuenda kumgunda kali mbwane. Kamti kao fulani hivi kalikuwa na majani ya kauki kauki kwamba paso papo tekelo. Nilipoanza kusoma geography baadaye nikajua kumbe yule mzee Alikuwa anajifanya mganga wa mvua, kumbe alikuwa amesoma tu majira kwamba mwezi Februari kwa mkoa wa Singida kuna wiki kadhaa hazina mvua, ikielekea mwezi wa tatu mvua zinarejea. Yeye ana time muda ule ule. Kwa wiki hizo mbili anawaambia wasiende shambani. Alafu kwa majira tu kwamba ndo mvua inarejea, wanamshangilia, wanampa na mbuzi na kila kitu. Atulia mbuzi wetu tu. Sasa akaja mchungaji tokea Singida, mchungaji wa TH, akasema, akawa anapanda mlimani, kwa sababu wakati ule akiita mkutano hivi attendance ya watu hawatokei tokei. Kwa hiyo akawa anasema hata wasipokuja hapa nilipo watasikia. Akawa anapaza sauti kwamba twendeni shambani, hamna hiyo ukali, twendeni shambani na mvua itanyesha na mbuzi sitoi. Wazee walikuwa wanaogopa itakuwaje sasa. Akaenda mchungaji, akaenda na watoto wake wa kiroho, baadaye wakawa wanaenda. Mwanzoni wazee walidhani mvua ikinyesha kwake haitanyesha, wakashangaa ikanyesha kote na ikaja tu majira yale yale. Baada ya hapo wakaanza kuongezeka na wengine hata ambao hawakuwa wafuasi wake, wakawa wanasema ah, mbona mchungaji alienda na mvua imenyesha tu. Baada ya hapo siku hizi nikipita pale kijijini hata kale kamti sijui kalienda wapi, na mvua inaendelea kunyesha vile vile. Kwa hiyo Baba Askofu huwa anasema kila siku tunashukuru sana, imeturahisishia sana njia ya kuamini ukuu wa Mungu kupitia yale ambayo yalikuwa yanaonekana. Lakini pia imetusaidia kwamba kama nilivyokuwa nasema, nilikuwa naogopa kwamba watu wasije wakarejea. Kulikuwepo na vitendo vingi vya kihalifu wakati ule. Mtu anamsingizia mama yake mzazi kwamba anamloga mwanae, kumbe mtoto wake ni malaria tu. Badala ya mtoto kupelekwa hospitali, yeye anahangaika kutafuta wauaji wa kukodi. Uhalifu mbaya wa kinyama. Ambao na baadhi ya mikoa bado tuna vitabia tabia hivyo. Kwa Baba Askofu, endeleeni kufungua sharika nyingi zaidi na zaidi, hasa katika mikoa hiyo ya wafugaji ambao wanaweza wakawa bado wako na tabia kama zile. Uhalifu wa kinyama ulikuwa unakuwa mwingi sana. Mtu anaua mama yake kwa sababu mtoto kaugua, mwanae kaugua malaria. Nani aje auwe mjukuu aache kukua we mwenyewe aliyekuzaa? Kwa wakati alipokuzaa ulijitambua. Kwa hiyo ilikuwa imani mambo ya ajabu ajabu yale ambayo kupitia ibada yamebadilisha mambo hayo ambayo yalikuwa ya giza giza. Kanisa hili liliendelea kutoa mafundisho ya matendo mema Kristo kama msingi wa matendo ya kiroho ambayo tunapaswa kuyaishi. Na kwa kweli kama nilivyosema, imekuwa mwanga mkubwa sana. Nimesema wakati huo kanisa hili lilikuwa limejikita kwenye kukuza ushirikiano kati ya Wakristo na madhehebu mengine, na hivyo hivyo sisi kama serikali tumekuwa na kila sababu ya kuwashukuru baba zetu maaskofu pamoja na wachungaji wote. Serikali inatambua umuhimu wa kanisa kwa jinsi ambavyo mmechangia mafanikio yaliyo mengi. Na mimi nimeendelea kuwashawishi wenzangu serikalini kila wakati kuzingatia ushirikiano, umuhimu wa ushirikiano huu. Tuna mambo ambayo tunayasimamia kama serikali, lakini mara zote Tutaendelea kulinda mazingira bora ya kuendesha ibada hapa nchini. Na bahati nzuri mimi nimepata fursa katika nyakati tofauti, nimekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na nimekuwa waziri wa katiba na sheria, ambazo zote zinahusiana na usajili wa taasisi zetu hizi za ibada. Kwa tutaendelea kuyasimamia malengo haya mapana ya taasisi za kiimani ili muweze kufanya kazi yenu bila usumbufu. Tuna mambo tutayarejea. Tuna mambo tutayarejea. Nimewaambia wenzangu watafiti wayatafiti vizuri, ambayo kuna baadhi ya maeneo maelekezo ya sheria zetu yanakinzana na katiba za taasisi zetu. Kweli mimi kila wakati likija jambo ambalo naliona linahamasisha uasi kwenye taasisi zetu, huwa nasema lazima tukatae na tuufute uasi wa aina hiyo mara zote. Na nitoe rai leo kwa waumini wenzangu hapa, lazima tuendelee kuheshimu mahali patakatifu pa ibada. Na mimi nilipokuwa waziri wa mambo ya ndani nilikuwa nawaonya wale wanaogombana, nawaambia ninyi tunawaheshimu kama yule punda aliyembeba Yesu. Alipomshusha Yesu hakuipata tena heshima hiyo. Usipeleke fujo kwenye nyumba ya ibada. Ukitaka siasa, anzisha chama cha siasa. Ukitaka siasa, anzisha chama cha siasa. Usipeleke fujo kwenye nyumba ya ibada. Wanajitokeza tu vijana hawakujua hata mbeba maono alioteshwa nini. Nilikuta kesi moja wapi huku Singida, hata hawajajua mbeba maono alioteshwa nini. Nafika wanaibuka, wanaungana, wanaondoa kabisa mstari wa yaliyokuwa maono ya nyumba hiyo ya ibada. Hicho sio kitu kizuri. Lazima tuheshimu utakatifu wa nyumba zetu za ibada.